Mohamed Hussein Tshabalala ni green and yellow.
Hatari bwana.
Ni green and yellow, na naweza nikasema kwamba anakwenda kucheza sehemu ambayo pengine atakuwa na furaha zaidi, sehemu ambaye watu watakwenda kuona thamani yake jinsi ilivyo, kwa maana ya kwamba kila anachokifanya kilikuwa kionekani kwa sababu ya eneo ambalo alikuwepo lilikuwa linakosa kutengeneza muunganiko wa kufanya yeye aweze kuonekana kwenye kile kikosi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anaelekea Yanga, ni miongoni mwa walinzi bora wa kushoto ndani na nje, yaani kwa wazawa na ambao wasio wazawa.
Okay.
Simba washakuja walinzi wengi, mimi nawakumbuka wachache sana. Kuna kina Jamali Msimu Mwambeleko, sio kina nani wageni, kuna yule mmoja alikuwa ni Mgana wale wakina ya kwanza ilikuwa yule ha?
Yao Kwasi. Ah, nani bwana yule?
Nani yule, kuna nani yule
Nani bwana anaitwa Asante Kwasi.
Asante Kwasi, wakapita wengine wakapita, lakini still kila anayekuja ataanza, baada ya wiki mbili tatu Zimbwe atabakia pale pale, atakiwasha, atakaa.
Yeah.
Amekuja Nouma miongoni mwa walinzi wazuri wa kushoto ambaye ana energy, anaweza kuoverlap, ana maarifa na kila kitu, lakini imemlazimu aweze kusubiri, na leo hii amepewa taa nyekundu ya kuondoka ili Mohamed Hussein akaendelea kukaa pale.
Kabisa kabisa. Very sure. Very sure. Yeah.
Kwa hiyo unapozungumzia mlinzi bora, na siku zote timu bora zinapenda kuchukua watu waliokuwa bora.
Du.
Sababu nikwambia leo hii nilikuwa naangalia vikosi vya baadhi ya wachambuzi na watu wa soka vya msimu.
Yeah. Yeah.
Katika vikosi 10 nilivyoviona, vikosi 8 vyote vilimweka ndio beki wa kushoto bora.
Mohamed Hussein Tshabalala.
Vikosi 8, siwezi kuwataja watu, lakini vikosi 8 vilimweka yeye. Maanake sio kwamba wote walikuwa wamebahatisha kutokana na ubora aliyokuwa nao.
Alionao.
Kwa hiyo Yanga wamechagua kuchukua ubora, lakini pia na yeye amechagua kuyafuata makombe yalivyo.